Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Kutoa huduma za afya ni wajibu wetu. Msaada mwingine wowote tunaopata ni wa ziada. Haya ni matamshi ya Rais William Ruto wakati wa mkutano wa kongamano la afya la kanda ya Afrika. Rais Ruto amezitaka serikali za Afrika kupitisha mkakati wa pamoja wa bara zima ili kuboresha mifumo ya afya. Ruto alionya kuwa hatua zisizo na utaratibu wa pamoja hazitaweza kuleta mabadiliko makubwa yanayohitajika ili kukabiliana na changamoto za sasa na zijazo. Agutu Rosa anakamilisha taarifa hii.
Rais William Ruto ametumia fursa hiyo kutetea mfumo wa afya wa SHA, akisema serikali inalenga kupunguza gharama za matibabu zinazolipwa moja kwa moja na wananchi. Amesema tangu mfumo huo kuanzishwa umeongeza upatikanaji wa huduma za afya huku ukiboresha ufanisi wa ufadhili wa sekta hiyo.
Since its launch in October 2024, nearly 30.7 million Kenyans have registered as members of SHA. This means that the number of Kenyans with health insurance has grown nearly fourfold from 8 million just 2 years ago. In the same period, we have collected 169 billion Kenya shillings. That's about $1.3 billion.
Kuhusu malalamiko ya walimu dhidi ya SHA, Ruto amesema gharama za huduma za afya zimepungua.
On teachers alone, we used to spend $200 million every year. Today, we're spending $140 million. We have saved $60 million. The fellows who used to make the $60 million are the ones sponsoring the headline because they have lost business.
Haya yanajiri huku Ruto akiwataka viongozi wa Afrika kuchukua jukumu kamili la utoaji wa huduma za afya na wakumbatie mageuzi ya kina ya mifumo ya afya yanayoongozwa na mikakati iliyo wazi, ufadhili endelevu na uongozi unaowajibika.
The challenge that I see is that many of the leaders in our continent believe that it is somebody else's responsibility. It should be the World Health Organization, USAID, I don't know who, and all the other friends. That is how we go wrong. Delivering health is first and foremost our responsibility.
Too often we are offered false choices, health or security, livelihoods or lives, solidarity or sovereignty. We reject these trade-offs.
Kongamano hili litakamilika siku ya Jumatano ambapo wajumbe wanatarajiwa kuandaa mapendekezo ya sera yatakayolenga kubadilisha mifumo ya afya barani Afrika. Agutu Rosa, KTN.